Bwana Godi, tunadhani tumeona mchezo ulikuwa mzuri, Guede akatupia chuma mbili. Unamuonaje Guede kwa siku ya leo?
Tulisema ni swala la muda striker wetu kwanza kuingia kambani, japo tumeona comments za Madunduko akianza kulalamika kwamba ni kichwa tu, utafikiri kichwa sio mwili wake.
Naomba nijibu. Wewe unalalamika eti kwa nini ashinde kwa kichwa? Bao linapatikana bila ya kichwa. Bao linapatikana bila ya kichwa.
Na wakati mwingine watu huwaga wanatangulizaga kichwa, watu wanaombaga bwana, naomba nitangulize kichwa tu.
Basi
Mtu anaweza akakuomba anaomba kutanguliza kichwa kama Guede.
Kama Guede.
Anatanguliza kichwa cha kwanza, anatanguliza kichwa cha pili, siku nyingine anafunga na maeneo mengine.
Kwa hiyo kulikuwa hakuna haja ya nyie kuweka kiporo mechi hii, na tulichokiona ni kitu kikubwa, goli 5 5G zimeendelea.
Hapa hizi ni taarifa kwa Waarabu kwa sababu Waarabu kwanza wanapaswa kujua kwamba leo iliyocheza ni Yanga na imeshinda goli 5 kama Yanga ambavyo waga inashinda goli 5.
Tumecheza mpira gani?
Yaani mtu ambaye ana uwezo wa kumuona kwamba labda Polisi ni dhaifu, aulize timu yake na yeye ilifungwa goli ngapi. Yaani lazima afikirie mara mbili na yeye timu yake. Pacome kinini wanasema kitaalam
Kitaalamu.
Kitaalamu zaidi.
zaidi, Pacome na ndio tunakoelekea huo mchezo.
Kitaalamu zaidi.
Taarifa ziwafikie Belouizdad kwamba hao walofungwa ni Polisi Tanzania goli 5. Hizi ni salamu ambazo tunazifikisha kwa wananchi wote kwamba Jumamosi tuna shughuli nzito kweli kweli ya kwenda kumkabili Mwarabu, na tulichokionyesha kwa wachezaji wetu wameonyesha kitu kikubwa, kuwaita mashabiki waje uwanjani waitike vizuri kwenye mchezo wetu wa Jumamosi. Hichi kipigo kinaitwaje?
Kipigo. Mimi kwanza niseme tu. Tumecheza mpira mazoezi kujiweka maridadi. Haya ni maandalizi ya kumkanda Belouizdad.
Belouizdad
Haya ni maandalizi ya kumkanda Belouizdad.
ya kumkanda Belouizdad.
Tumecheza kama hatutaki, yani tumejipashia.
Tutaki
Huyu angepigwa hata 8 Polisi Tanzania. Amekula goli 5 kwa leo zinamtosha.
mtosha.
Kwa hiyo kumbe kuna Kasko Guede.
Guede. Goli 2 assist 1.
Mbili na assist moja.
Striker wa boli.
Ni jitu bonge la dude anajua sana boli. Umwite Joseph Guede kati ya kamba mbili.
Fugu chuma 2. Hatari. Huyu nyumba.
Pila mazoezi la leo.
Alafu hilo pila mazoezi tu. Alafu huyu Guede ndo aje sasa wale wa kimataifa. Sababu huyu ni mchezaji wa kimataifa na sisi tunamsubiria kwenye mechi za kimataifa. Aje atupe burudani.
Umemsahau Okra Magic.
Ai bwana.
Mwarabu, Mwarabu,
Umemsahau Okra Magic.
Okra
Mwarabu.
Assist mbili
assist 2 katika uwezo mkubwa sana.
Mwarabu, Mwarabu. Mzungumzie Okra na mechi ya Jumamosi.
Hiyo nitamzungumzia Waarabu hapa watatakana nini zile tabaruk wa taala wa summa wallahi taala.
Takalam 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 Mwarabu.
Anaululi fil dunduka.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi.
Anasema amani iwe juu yenu.
أبو الأصداد الحبيب القدي نسيت على تونس الحجري على نيجيريا.
Ala Waarabu wa Tunisia watajuta kuja ardhi ya Tanzania.
البلوزداد دو الحديد دي حدا يانغ افريكان صحيح.
Belouizdad wanakutana na Pacome wa Young Africans ambaye aliwasumbua makolo madunduka.
ثم والله فإن أنت
Anasema kisha huyo Pacome
وجمع راس بنجامين مكابا
Jumamosi Benjamin Mkapa hata uoke uchawi vipi Pacome ataufuta.
والحمسة حمسة حود
Hamsa zile zile alizopigwa makolo atazirejesha kwa Belouizdad.
والبوليس تنزانيا والمقالة مدودوكا
Kama Polisi Tanzania, kama Mangoli wa Mongoli Makoli Bwanji Makolo,
والقيم في قندون.
kama KMC tu.
والله بلوزداد، والله بلوزداد،
Yani anasema hakika Belouizdad anaapia kwa Mwenyezi Mungu.
كل نفس ذلكة البلوزداد الموت.
Anasema kila nafsi itaonja umauti kwa Belouizdad, wao itawafikia watakufa.
Wananchi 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 wananchi, الجمعة البنجامين مكابا الصبح
Wananchi mnaitwa. Wananchi mnaitwa. Siku ya Jumamosi jaeni Benjamin Mkapa muda wa asubuhi.
والجمعة موسى الصبح
Siku ya Jumamosi asubuhi
والله تابو ليلة والبنجامين مكابا بلوزداد.
tano zinahusika kwa Tabuleli kwa Belouizdad.
Wananchi alhamdulillah.
Msikose kuja, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Watu.